Rais wa China amekabidhiwa leo muhula wa tatu kuiongoza China, hatua inayomfanya kuwa kiongozi mwenye nguvu zaidi katika vizazi vingi nchini humo. Mengi zaidi na John Juma.
Kuthibitishwa kwake na bunge la taifa kumejiri baada ya Rais Xi kukabidhiwa hatamu nyingine ya kukiongoza chama chake cha kikomunisti mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita kwa miaka mingine mitano. Kando na wajumbe kumkabidhi Jinping mwenye umri wa miaka 69 muhula wa tatu kuwa rais, pia walimchagua kwa kauli moja na kumteua tena kuwa mkuu wa tume kuu ya kijeshi nchini humo. Tangazo la matokeo ya kura kwenye ukumbi mkuu wa Beijing lilionyesha kwamba wajumbe wote 2952 walipiga kura kwa kauli moja kumpa Xi muhula mwingine madarakani. Kwenye kiapo chake, Xi aliahidi kujenga nchi yenye nguvu, yenye mafanikio na ya kidemokrasia.
忠于祖国，
Naahidi kuwa mtiifu kwa katiba ya Jamhuri ya Watu wa China, kulinda mamlaka ya katiba, kutimiza wajibu wangu wa kisheria, kuwa mwaminifu kwa nchi yangu na kuwaongoza wananchi katika nchi iliyostawi, yenye nguvu ya kidemokrasia, iliyoendelea kiutamaduni na yenye usawa.
现代化强国。
Urusi ambayo ni mshirika wa karibu wa China, kwa upesi ilituma salamu za dhati kumpongeza Xi kwa kuchaguliwa tena. Salamu hizo za Rais Vladimir Putin wa Urusi kwa Rais Xi zilisema, nina nukuu, "Urusi inathamini sana mchango wako binafsi katika kuimarisha mshikamano wetu na ushirikiano wa kimkakati baina ya nchi zetu," mwisho wa kunukuu. Kuchaguliwa tena kwa Rais Xi ni kilele cha kupanda kwake kutokea tangu alipokuwa mwanachama mdogo wa chama hicho cha kikomunisti hadi kuwa kiongozi wa nchi yenye nguvu duniani. Kutawazwa kwake kunamfanya kuwa rais mkomunisti wa China aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi, na inamaanisha anaweza kuendelea kutawala ikiwa hakutaibuka mpinzani yeyote dhidi yake. Malengo ya kijasiri ya Xi kwa taifa lake yamebadilika kwa mtindo wa uongozi wake, huku maamuzi yakitekelezwa na maafisa ambao ni watiifu kwake, ambao wanashikilia nyadhifa za juu serikalini katika kipindi cha mwongo mmoja madarakani. Na kwa kuwa alichukua madaraka wakati chama cha CCP kilionekana kuyumba, amefanya bidii kukabili mienendo ambayo ingetishia kudhoofisha umuhimu wa chama chake katika jamii ya China. Kevin Rudd, waziri mkuu wa zamani wa Australia ambaye pia ni mtaalamu kuhusu masuala ya China, hivi karibuni alisema kuwa ajenda isiyokoma ya Rais Xi ya udhibiti wa chama katika kila jambo ingali hai.